Jana, moja kati ya kitu ambacho kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori na tetesi za Kajala kurudiana na Harmonize. Of course zilithibitishwa na Mwijaku akimpongeza Kajala kwa kuamua kurudiana na Harmonize, na watu wengi wakaanza kulizungumzia sana hilo swala, na hivyo wakaanza kufukua baadhi ya evidence ambazo zinaonesha ama kuashiria kabisa kweli Harmonize karejea kwenye mikono ya Kajala. Sasa kuna bracelet ambayo aliwahi kuinunua Harmonize na akaishare kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai ni ya Kajala na akaomba watu wamwambie ampelekee kama unavyoona hapo. Sasa hiyo bracelet alionekana Kajala amevaa same bracelet kwenye event ambayo alikwenda na binti yake, event ya kwake mtoto wa kwake Irene Uwoya, Krish alivaa bracelet kama hiyo na stories zikaanza kusambaa, ni kweli wamerudiana, ndio maana ameamua kukubali mpaka zawadi ya Harmonize ya hiyo bracelet na akaamua kuivaa kabisa kudhihirisha kwamba wako pamoja. Sasa baada ya hizo story kusambaa, Paula alishare jumbe akisema over my dead body, tuko zetu Chagani. Sasa anasema hawezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee, yani labda awe amekufa, na akaweza kuongeza zaidi ya kidai kwa hivi sasa yeye anachokijua mama yake yuko Uchagani. Anadai mama yake anatoka na mtu wa Uchagani. Sasa anatupasha yeye Paula kwamba hizi stori ambazo zinazuka kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mama yake kuwa na Harmonize kwenye mahusiano sio za kweli, na kwamba haiwezi kutokea kitu kama hicho, labda yeye awe amekufa. Sasa kwa kauli ambayo ameitoa Paula, watu wengi sana kwa social media wakaanza kuzungumza wakidai kwamba huenda Kajala anakosa maamuzi kwa sababu binti yake ndiye anamcontrol, kwamba binti mwenyewe amekiri kwamba hawezi kuruhusu suala kama hilo litokee, labda awe amekufa. So wengi wakaanza kumwataki Kajala kwamba yeye ndiye mama na anaruhusiwa kufanya chochote kila anachojisikia na sio kumplease binti yake. Of course pia kama hujui na kujuza sasa, iliwahi kusemwa kwamba Paula amekuwa so stubborn kwa mama yake kiasi kwamba mama yake inabidi sometime akubali tu matakwa ya mtoto wake ili tu kuhofia usalama wa binti yake, kwa sababu kuna kipindi ambacho alipokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, Kajala alipomtaka Paula kuachana na Rayvanny, Paula aliweka ngumu, akatia mkazo na akaanza kutishia mpaka kujiua, na ndipo mama yake akaamua kumruhusu kuwa na Rayvanny. Sasa yawezekana pia akamtishia kabisa kama ikitokea tu akarudi kwa Harmonize, huenda pia akajiua kwa sababu hataki kumuona Harmonize kwenye maisha ya mama yake tena. Sasa hili jambo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu of course wanalizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakiona ni sawa tu alichokisema bibie Paula, huku pia wengine wakisema anamwonea wivu mama yake vile ambavyo ana nyota, ana bahati na ameweza kupata mwanaume ambaye anamlilia kinomanoma hadharani. Zo pia zimesikika story ikisemekana baada ya kuona Paula alivyoona mama yake anachatichati sana na Harmonize, alikasirika sana na kuamua kuondoka nyumbani ghafla ghafla na akahamia nyumbani kwa Zuhura Othman wa Kopa. Sasa ukiangalia series ya matukio na vile ambavyo Paula amelivalia hili njuga hili swala, unaweza ukaona kabisa kwa some point hili swala linaweza likawa la ukweli, na ndio maana pia vitu vimekuwa hivi ambavyo vimeendelea kuonekana, na so mambo yamezidi kuwa mengi sana, japokuwa muda ndo mara zote hizi umeshindwa ama umeonekana kutokutosha hivi. Sasa kutokana na hizi story ambazo zinaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi sana ambavyo vinasikika na vinasababisha story za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii.
Na watu wanaendelea kuhoji vitu tofauti tofauti kutokana na kauli ambayo ameitoa Paula na vile mama yake mzazi bibie Kajala ambavyo ameamua kuwa kimya na kushindwa kuongea chochote kile kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinaendelea. Wengine wanasema inatakiwa sasa rasmi atoe tamko hata kama hataki, kwa sababu vitu vinazidi kwenda viral na anazidi kuzushiwa vingi vya kuzuka, huku pia akiwa anaonekana kutokusema chochote kile. Sasa bado pia watu wanaendelea kufuatilia wakitaka kujua kama kweli hiyo bracelet ndo ile ile ambayo Harmonize aliinunua na kuiposti akiomba imfikie Kajala, ama Kajala akachongesha nyingine ya kufanania na hiyo. Of course Harmonize amekaa na Kajala kwa muda na anajua vitu vyake vingi ambavyo anavipenda, so aliweza kununua kile kitu roho inapenda na ameridhihirisha hilo kwa sababu pia Kajala amevaa kitu kama ambacho amekinunua Harmonize kwa ajili yake. Means alikuwa anamjua vizuri sana na ndo maana anatumia njia zote ambazo ana uhakika zinaweza zikamfanya Kajala akapunguza makasiriko, akarejesha moyo na mwisho wa siku vitu vikawa sawa. Japokuwa pia kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi sana vimeendelea kuibuka na watu wameendelea kusema mambo mbalimbali ambayo in short yameendelea kusababisha stori za hapa na pale. Sasa una yapi maoni mpenzi mtizamaji kwenye yote haya ambayo yameendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii yakimuhusisha Paula vile ambavyo analipinga penzi la mama yake Kajala na Harmonize? Niambie hapo chini kwenye box la maoni, halafu mimi kama kawaida yangu nitapita nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo in short kwa hivi sasa linatengeneza sana headline huko kwa social media na watu wakilizungumzia kinomanoma. Niandikie maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mie nitapita kusikia mtizamo wako. Lakini pia nataka nikukumbushe as usual, unachotakiwa kufanya tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa heri.